Ujumbe ukifika kwenye roho yangu mimi, ujumbe unapelekwa kwenye nafsi. Nafsi ni nini? Nafsi ni ile hali ya mimi kujitambua kama mtu, kuwa na hisia kama binadamu. Ndio maana tunasema mimi binafsi sipendi hili. Kwa hiyo hivi unavyojisikia hisia yako kwamba wewe ni tofauti na mimi, hiyo ndiyo nafsi yako. Ili nafsi iwepo, lazima pawepo roho. Haleluya. Ili nafsi iweze kujitambua, lazima pawepo mwili ambao ndio una ubongo. Kwa hiyo taarifa inatoka hapa inakuja kwa nafsi. Nafsi inapeleka katika mwili wangu, katika ubongo, ili nianze kupokea hiyo taarifa ya kimungu. Turudi kwa maneno ya Paulo, na Mungu mwenyewe awatakase kabisa. Sawa sawa? Nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Unajikuta katika maisha yako roho yako imetakaswa. Tuko sawa sawa? Inakubali mapenzi ya Mungu, ni safi. Lakini mwili wako hakubaliana na ile roho. Narudia hapo. Hujawahi kujikuta hutaki kutenda dhambi ndani ya nafsi yako, ndani ya roho, unachukia dhambi. Tuko sawa sawa? Lakini mwili unakulazimisha. Naeleweka? Mnakumbuka maneno ya Yesu, anasema roho iradhi lakini mwili ni? Paulo anasema vyote vitakaswe. Maana yake ni nini? Unaweza ukatakaswa roho yako, ukakubali mapenzi ya Mungu, nafsi yako ikachukia maovu yako, lakini mwili ukakuangusha. Wangapi wanapitia uzoefu kama huu kwenye maisha yao? Nasema kwa kweli natamani ila kutenda sasa. Tuko sawa sawa? Narudia tena, mmenielewa? Kuna mahali nimekuacha? Ili kama nimekuacha mahali useme nirudie. Utakuta mtu ana hamu ya kuomba, Roho Mtakatifu anampa taarifa, ingia kwenye maombi, maana kule mbele kuna kitu cha hatari, mtoto wako ananyemelewa na wachawi. Sina kutokea hiyo eh? Unajisikia kumwombea mtoto wako lakini hujui shida ni nini. Ina maana Roho wa Mungu ameleta taarifa kwa roho yako kwamba ingia kwenye maombi. Ukija kwenye nafsi, nafsi nayo inapewa taarifa, ingia kwenye maombi, lakini nafsi inasema nitapigaje magoti hapa kuna vumbi. Umeona mgogoro ulivyo eh? Paulo anasema utakaswe vitu vingapi? Vyote vitakaswe ili viende sambamba. Roho wa Mungu anakuambia aina ya maombi unataka kuomba sasa hivi kuhusu mtoto wako sio maombi ya kawaida. Ingia kwenye kufunga na kuomba. Nafsi inapewa taarifa, inaridhia kweli tufunge. Mwili unasema na vidonda vya tumbo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo utakaso ambao Paulo anasema hapa, ili uweze kutakaswa lazima vitu vitatu vyote vifanye nini? Vitakaswe. Sasa nisikilize vizuri hapa. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachozaliwa mara ya pili ni nini? Roho. Tuko sawa sawa? Lakini mwili bado utapambana. Ndio tunaingia kwenye utakaso, inabidi ushindiwe dhambi kila siku. Nimeweka nukta hapo ili katika haya maelezo kama kuna mtu mwenye swali aniulize kabla sijanukuu wanavyoamini Waadventista. Kama kuna mtu ana swali katika hili tu aniulize. Hakuna. Naomba mrudi ninukuu sasa, ili ukiingia kwenye nimewaambieni hili kwamba katika vita ya kiroho wale mawakala wa shetani wanapokuja kushambulia, maeneo mawili ambao wanashambulia makubwa ni nafsi na roho. Hawana haja ya mwili wako, maana wanajua haya mawili wakiyashambulia mwili utakuja kujibu automatic. Sikiliza haya maneno. The soul, Mchungaji Jack Sikwera ninamnukuu, the soul is the component that makes us human. It includes the ability to think and to learn, to choose our ideals, love, hate, feelings, discernment. The seat and the essence of our personality is found in the soul. Nafsi ndiyo inatufanya sisi kuwa binadamu, ambayo inaweka ule uwezo wa kufikiri, kujifunza, kupenda, kuchukia, kutambua. Hiyo ndiyo nafsi. Lakini roho ni ile sehemu iliyoundwa au kuumbwa kwa mfano Wa Mungu. Na nukuu kitabu chetu cha Waadventista haraka sana ili usije ukasema huyu mchungaji ametuletea fundisho jipya. Halipo. Wanavyoamini Waadventista, ukurasa wa 103, nami nina nukuu. Sikiliza vizuri hapa kwa Kiswahili. Kuna jambo la pekee katika sifa ya mwanadamu ya ujumla, kama aliyeundwa kwa sehemu mbili, yaani mwili na roho, ikisemwa pia kama mwenye kuundwa kwa sehemu tatu. Alisema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sehemu hii nimeweka nukta. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji anataka hiyo uisikie kuliko zote. Umeshamshtua eh? Jamani, hii kitabu ninachonukuu hapa ni cha Wakatoliki. Nawauliza, ni cha Wakatoliki? Ni cha Pentecost? Ni cha Waislamu? Ni cha nani? Wanavyoamini nani? Waadventista. Sikiliza sasa na nukuu. Katika sehemu hii roho inaweza kueleweka kama kanuni ya juu ya akili na wazo ambalo mwanadamu amepewa, ambayo Mungu anaweza kuwasiliana nayo kwa njia ya roho wake. Yuko sawa sawa? Mungu anapohitaji kuongea na wewe anatumia mwili? Anatumia nini? Roho. Shetani anapohitaji kuchafua anatumia mwili? Anatumia nini? Roho. Sehemu yetu ya juu ambayo tumezidi wanyama. Ndio ukisikia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ndio hiyo. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naomba nitumie huu mfano tena. Unajua vitu vyote unavyoviona hapa vinavyoonekana vipo katika ulimwengu wa roho kwanza. Jamani, mimi sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo kama hujaelewa sema tu hapa mchungaji umeniacha. Una habari kwamba vitu vyote unavyoviona hapa physical vilianza na ulimwengu wa roho kwanza? Au ulikuwa hujui hilo? Naongea na watu au na binadamu. Ulikuwa unajua ama hujui? Ngoja nikwambie zaidi hapo. Usiponunua gari kiroho, ukija kununua kimwili, hutalifurahia hilo gari. Ajali, hasara, kuungua na linapotea. Usipojenga nyumba kiroho, hutajenga nyumba kimwili. Bwana asipojenga nyumba, aijengae. Usipolinda eneo lako kiroho, huwezi kulilinda kimwili. Na ulinzi na CCTV kamera bado watakuja wataiba. Yuko sawa sawa eh? Usipopona kiroho, kunywa madawa utakayokunywa upone. Nataka ulimwengu wa roho muelewe, maana katika kitu ambacho watu kielewi ni ulimwengu wa roho. Mmewahi kugundua kuna watoto wadogo hivi ambao wanasoma shule, wanahangaika sana shuleni, mara mapepo yanamwangusha, mara sijui haoni macho vizuri, mara hamjawahi kuona hayo matukio? Hata huku si yapo. Wale watoto ni kwamba tayari wale wa ulimwengu wa roho wa pili wameshaona ya kwamba yule mtoto ana kitu maalum, kwa hiyo wanataka wakishambulie kisitokee. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hapo. Naongea mfano kwa mfano kwa mabinti zetu au vijana wetu, nahitaji kuoa. Unakuta kila mtu unayeingia naye kwenye mahusiano mnakuja kugombana kwa kitu ambacho hakina sababu. Ukiangalia kwenye listi yako wavulana ambao walikukimbia wanafika hata 20. Na wote ukiangalia hivi tulikosana kitu gani? Ni kwamba kila ukiingia kwenye mahusiano, hujaingia kwenye mahusiano spiritual, hujakamata kiroho kwanza. Na wengi wanaingia huko kabla ya kukamata kiroho. Tuwe watu wa maombi na kusoma neno ili tuwe imara kiroho. Nenda kajenge nyumba kabla hujajenga kiroho, uanze kushambulia, utaishia kununua plot. Mwingine utaishia kujenga msingi. Mwingine itaishia kwenye linta. Baada ya hapo haiendelei. Ukikuta hiyo dalili inatokea, Funga na kuomba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Haleluya. Ukiona mambo yako ya kiuchumi hayaendi, funga na kuomba. Na mimi nasoma, narudia tena hii sentensi hapa. Katika sehemu hii, roho inaweza kueleweka kama kanuni ya juu ya akili na wazo ambalo mwanadamu amepewa na ambayo Mungu anaweza kuwasiliana nayo kwa njia ya roho wake. Neno nafsi likitofautishwa na roho linaweza kueleweka kama ile sehemu ya mwanadamu inayojidhihirisha kupitia silka, hisia, mihemko na shauku. Sehemu hii ya asili ya mtu inaweza kutakaswa pia. Haleluya. Wanauza nafsi zao kwa shetani, wanauza nafsi zao ili hisia zao, hulka yao, kila kitu kitawaliwe na shetani. Kwa hiyo kama ni furaha, mpaka shetani aamue afurahi. Kama ni kucheka, mpaka shetani aamue kwamba acheke. Omba Mungu utakaswe vitu hivi, maana katika vitu hivi vikichafuliwa, mambo yako mengine yote yanaharibika. Nataka nitoe mfano mmoja wa haraka haraka ili muweze kunielewa, na ukiingia kwenye maombi ujue unaombea kitu gani hasa. Sikiliza. Kuna watu unapata pesa. Nimesema unapata nini? Lakini ukiangalia kipato chako, yani pesa zako na maendeleo yako havioani. Mnayaona hamyaoni haya mambo? Huenda niache hii maana huenda sio shida yenu hapa. Ipo. Ukipiga mahesabu ulipata pesa nyingi lakini maendeleo yako hayapo. Sasa utajuaje kwamba hili ni shambulio la rohoni? Kiukweli kama ukichunguza vizuri, kama tulivyosoma kwenye hii kitabu, Mungu alianza kukupa taarifa rohoni ila wewe ulikuwa huelewi. Ndio sababu nikaandika kile kitabu kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu, ili tuweze kujua Mungu anapotusemesha tuchukue hatua. Dalili za shambulio la kiuchumi la kiroho ni zipi? Ukipata pesa, hata kama ni nyingi kiasi gani, ile tu umezishika, shida zinaanza. Yapo hayapo? Na zile shida yani pesa zikiisha na shida zinafanya nini? Kuna mmoja anasema mimi huyo kabisa. Ndio maana tumekuja hapa ili maombi yafanyike, ufunguliwe. Ili utakaswe roho, nafsi na mwili. Vyote vitakaswe. Mmoja alinichekesha wakati ninaongea hii, alinifuata baada akasema, Pastor, unajua mimi nilikuwa najiuliza hizi shida zina macho? Nikamwambia kwa nini? Anasema nikipata pesa tu mtoto ameanguka amevunjika mguu, sijui fulani, anasema mpaka zinaisha zote. Na watoto wa Mungu, hasa ninyi ndugu zangu, nikisema ndugu zangu si mnanielewa eh? Haya masomo yalikuwa yafundishwi sana, kwa hiyo tumeteseka kwa miaka. Saa imefika tuamke, tujue kupambana kiroho, tumiliki maisha ya raha kwa Yesu Kristo. Moja ya dalili ya kutambua shambulio la kiuchumi katika maisha yako, mara nyingi sana inapelekana na kuwa na ganzi katika mikono. Hii sio ile ganzi ya kibiolojia ambayo ni vyakula na nini. Hii inayoongelea inatokea tu alafu inapotea, inatokea alafu inapotea, inatokea inapotea. Lakini kila ukishika pesa hazikai. Ina maana kuna kitu ambacho kinashika pesa zako ila wewe hukioni. Mungu atusaidie sana. Hata wale wa ndoa pamoja na ugomvi na zile ndoto tunazozipata, lakini wakati mwingine unaweza ukasikia kuna vitu vinapiga hapa tumboni kama vile kuna watoto wakati hamna. Sasa sio lazima ukipata mtu wa kuombea inakuwa vizuri, lakini hata wewe mwenyewe unanisikiliza, ukihitaji kuomba mpaka viondoke inawezekana. Kila ukiomba shika tumbo lako tu, na shetani usimfukuze kwa kumbembeleza. Nimewaambia huwezi kumfukuza shetani, unasema shetani ondoka, ondoka shetani. Yaani anakuangalia anasema hivi tunacheza au? Onyesha mamlaka. Haleluya. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Mwambie umechezea ndoa yangu vya kutosha, ondoka, na ataondoka. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwenye uchumi hivyo hivyo.
Mkemee aondoke, naye atawakimbia. Pokea utakaso katika maeneo haya muhimu: roho, nafsi, na baada ya hapo utakuwa na afya njema. Haleluya. Sio kila magonjwa ni ya kibiolojia, mengine ni ya kiroho, na Mungu akusaidie ili uweze kuepukana na hayo. Kwa hiyo ndugu yangu uliouliza swali, vyote hivi vina uhusiano, na uhusiano ni kwamba kimoja kikiharibika kingine kinaharibika. Na nukuu ukurasa wa 103 kitabu hiki ambacho wanaamini wa Adventista, anasema mwili ambao unatawaliwa na asili ya juu au ya chini ni umbo linaloonekana, nyama na damu. Unasikia eh? Kwa hiyo kumbe mwili wangu unatawaliwa na roho na nafsi, ndio asili ya juu na ya chini. Kwa hiyo mwili ni kama gari tu. Roho itakapoamua kupeleka, iwe ni porini, gari linafanya nini? Ndio nikakwambia wale mawakala wa shetani wanachokitafuta, hawatafuti mwili kwanza. Wakihitaji mwili watashambulia nafsi yako, watashambulia roho yako. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hiki kinachokwenda kukisema. Mchawi anapohitaji kukuloga haanzi tu hivi hivi, anaanza na vitisho. Utakuta kuna hirizi nje, si ndio hivyo eh? Utakuta kuna karatasi imeandikwa Kiarabu, na kwa sababu wewe unajua Kikisii tu, ukiona kile Kiarabu unachanganyikiwa, kumbe huenda ni maneno tu ambayo yakitafsiriwa yalikuwa yana maana tu kwamba huyu mtu akija hapa aogope, ila ameandika Kiarabu. Kwa nini wanapenda kutumia hivi vitu? Ni kwa sababu ifuatayo. Kuna mtu ana chupa ya maji tupu hapa. Yeah, asante. Tazama vizuri huu mfano, utauelewa vizuri ili uelewe kwa nini kila wakati kwenye Biblia kuna lugha usiogope, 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 usiogope. Kwa nini? Tuchukulie hii ndiyo nafsi yako. Tuko sawa sawa? Na hiki ndicho kifuniko cha nafsi yako. Kifuniko hiki huwa kinafunga siku zote ukiwa huna woga. Kwa hiyo shetani au pepo mchafu hawezi kuingia kwenye nafsi, maana pamefungwa. Tuko sawa sawa? Ili aweze kuingia lazima alete kitu cha kukutisha, nafsi itikisike, iogope. Angalia vizuri. Kwa hiyo umetoka nje ukaona njiwa amekufa au njiwa amefungwa hirizi, si utaogopa? Kitendo cha kuogopa kinafanya hivi. Kwa hiyo nafsi imefunguka, sawa sawa eh? Kwa hiyo ikifunguka uchafu unafanya nini? Unaingia. Angalia vizuri ninachokifanya hapa ili uweze kuelewa. Angalia vizuri hapa. Ninafunga, ninavyoendelea kufunga ina maana inakaza zaidi. Iko sawa sawa? Kwa hiyo kama imekaza zaidi, ikifanywa hivi, umeona mtikisiko haitoki. Bado kimefunga. Si umeona eh? Bado kimefanya nini? Huyu ni mtu ambaye hajafunga sana lakini amefunga kiasi fulani. Kwa hiyo shetani akikugundua, akiona uliona njiwa na hukuogopa, kesho anakutumia paka. Na anaongea kabisa. Paka wanaimba nyimbo hapo, wanaimba nyimbo, wanapokezana. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanapokezana. Ili uendelee kuogopa. Nafsi ndio inayotafutwa ili nafsi yako ikifungua tayari mwili utawaliwe. Kwa hiyo ataendelea kutisha, atakutisha, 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 lakini bado uko imara. Lakini sikiliza vizuri. Umesikia eh? Kuna hewa inaingia na kufanya nini? Kwa hiyo bado kuna maeneo yako loose. Kwa atakuingizia vitu vingi. Dawa ni nini? Chochote utakachokiona cha kipepo, cha kichawi, cha kiganga, usiogope. Mwambie kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa huwa tukiongea hivi kuna saa mnanitazama nasema sasa wewe mchungaji, labda mwenzetu wewe uko kwenye level nyingine, kwa hiyo hayakukuti. Usidanganyike, shetani hajui pasta. Yeye anachojua ni mtu. Nikiwa niko Dar es Salaam niliishi kwenye nyumba fulani ambayo nahifadhi kwa sasa hivi, lakini jirani kulikuwa na mzee ambaye anafanya mauzauza kama hayo, na alifanya vituko vingi sana, vingi bila kujua. Moja ya vitu ambavyo nilijua Mungu ananilinda ni kwamba alikuwa anatuma kunguru na kunguru walikuwa wanakufa, tunakuta tu amekufa hapo. Kwa hiyo mara ya kwanza kwa kutokujua kwangu Nilidhani wale kunguru wanazaliwa juu ya mti, wale watoto, kwa hiyo huenda tu wanakufa kawaida. Umenielewa eh? Nikamsimulia mtu mmoja hapo mtaani tu, nikamsimulia, akanitazama, ni Mchaga, sisi na Wachaga ni watani. Akanambia, we Mpare, tusidanganyane, niambie vizuri, umeaga kwenu wewe? Ukisikia Mtanzania anakuambia umeaga kwenu, maana yake walikutengeneza vizuri. Nikamwambia ni kweli, nilipotoka nyumbani niliaga. Akaniambia sasa unajidai hujui kunguru amepigwa na mizimu ya kipare. Ndio nikaanza kugundua, kumbe anaongelea nini. Nikamwambia kama ni hiyo hapana. Akaniambia wewe sikiliza, katika ndege ambao ni wagumu kufa ni kunguru. Wanakula mizoga lakini wanaishi. Hao walitumwa. Nikachukulia rahisi. Siku moja mtu mmoja akaona tukio. Alikuwa tu anapita, akaona kunguru kama amepigwa na kitu, pup, akadondoka. Yule jirani yangu ambaye aliona ile tukio akanifuata akaniambia, wewe ni mchungaji tu au umechanganya na vingine? Nikamwambia kwa nini? Anasema kuna kitu nimeona, hiyo haiwezekani, lazima kuna nguvu zinazidiana. Nikamwambia kama ishivyo Bwana, sijui uganga wala uchawi, ila nina malaika wanaonitunza. Haleluya. Kumbe yule mtu bado anaendelea na shughuli zake, anaendelea. Na kweli kuna siku niliona paka ambaye alikuwa sio wa kawaida. Nilikuwa nina mbwa, mbwa wangu alikuja kuwaua wakaisha karibia wote. Wale mbwa kila paka akiingia walikuwa wanamfukuza, wanamfukuza, wanamfukuza. Lakini nikagundua kuna siku moja yule paka anapokuja, mbwa sasa wanamkimbia badala ya kumshambulia. Ndipo nikajua hii ni vita ya kiroho. Hawakuishia hapo. Siku moja chumbani, nilikuwa nimesafiri nimeenda kwenye makambi, naambiwa na familia yangu tumekuta damu chumbani. Nikajua wanaendelea kutishia tishia. Na mimi nakwambia msiogope, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Tukio la mwisho la usiku, huyo jirani ambaye aliona tukio la awali akawa anapita usiku kwenye saa 5, akaona kabisa yule paka anavyokuja, akasema leo ndipo nione sasa tukio linakuwaje. Paka akapanda kwenye geti langu. Wakati amepanda alipigwa na kitu kama shoti ya umeme, akaruka namna hii, akadondokea pale chini. Huyo ndiye niliyemkuta asubuhi amekufa. Lakini ubaya wake, mhusika hakuamka kitandani. Mmenielewa? Na sikukubali yale mawazo kwamba ni muhusika, nilikuwa napotezea akilini hadi alipoamua kumtuma mtoto wake aniite, mwambie aje. Nikafika nikamkuta yuko kitandani. Nikamwambia vipi? Akanambia kijana, naomba tuyamalize. Nikamwambia mzee, kwani imekuwaje? Anasema hao watu wako wameniumiza kiuno vibaya sana. Nikamwambia ilikuwa kwaje? Anasema nikija hapo wananifukuza kawaida, lakini awamu hii ya mwisho wamenipiga vibaya sana hata siwezi kunyanyuka. Nikamwambia sasa inabidi ukiri Yesu ni Bwana. Ukikiri Yesu ni Bwana uko vizuri. Sasa alikuwa ni ndugu yangu wa dini nyingine, akanambia mimi ni Muislamu, siwezi kubadilisha dini. Nikamwambia mimi sina mgogoro na dini, baki na Uislamu wako, ila tu sema Yesu ni Bwana unapona. Akakubali kishingo upande. Sasa nimekubali sasa Yesu ni Bwana. Nikamwambia sikiliza kiuno chako. Sasa kimefunguka. Nikamwambia nyanyuka uendelee na maisha. Rahisi namna hii. Haleluya. Kwa nini nawaambia yote haya? Tumenyanyaswa vya kutosha kwa kutokujua tukoje kiroho. Nikisema usiogope sina maana kwamba kahofu akatakuja. Sijui unanielewa eh? We ni mtu, lakini kakija usikaruhusu kakae muda mrefu. Ile kamekuja tu chop, jiambie mimi ni mtoto wa kifalme, taifa takatifu, hakuna uchawi katika Israeli, hawatanifanya chochote kile. Nilikuja kugundua yafuatayo kwa baadhi ya nyinyi ambao mnayaona matukio, mumshukuru Mungu. Ukiona ndege amefia kwako usilalamike, malaika walizuia.
Walileta kombora likapigwa chini. Ukiona vimjusi vimekufa, acha kulalamika. Ukiona panya wamekufa, usilalamike. Sema asante Yesu, maana umewashughulikia hata kabla sijawaona. Naomba tusimame. Usiogope. Haleluya. Sogea hapa mbele sasa. Sogea hapa mbele. Kuna maneno nataka niyasome kwenye kitabu chetu hiki Wanavyoamini Waadventista ukurasa wa 103. Nilitaka niyasome wakati ukiwa uko hapa. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo. Sikiliza, kwa wale ambao mnatoka ambao mko hapa, mkirudi nyumbani, nendeni kwenye maduka ya vitabu kwa wainjilisti wa vitabu, waulizeni kuhusu hiki kitabu ambacho nimekisema. Hiki kitabu mkisome, ni katika vitabu ambavyo Waadventista wametoa, kimeeleza kwa kina kuhusu imani yetu. Kuna baadhi ya vitu mtasikia vikifundishwa mkaona kama wachungaji wamekuwa walokole. Tuko sawa sawa? Lakini rudi kwenye vitabu vyetu, hii vitu vipo. Saa imefika ninyi kuamka kiroho. Haleluya. Yesu anakuja haraka sana. Aje kuchukua nani ambaye hata hajaelewa kiroho ikoje? Watoto wenu wameshambuliwa, mali zenu zimeshambuliwa, ndoa zimeshambuliwa. Hamjui kupambana kwa sababu hamjasoma. Sikia haya maneno ya Paulo anavyosema. Na nukuu kitabu chetu kwanza. Mpangilio wa Paulo wa kwanza, roho, kisha nafsi na mwishowe mwili, si jambo la ubahatishaji. Eh? Napenda mtu kama wewe nisema rudia. Kwa sababu hapa sio ili tumalize, ni ili tuelewe. Sikia. Mpangilio wa Paulo wa kwanza, roho, kisha nafsi na mwishowe mwili, si jambo la ubahatishaji. Umeelewa? Kwamba ule mpangilio si kwamba amepanga tu, ni Roho Mtakatifu amemuongoza huo mpangilio. Na nukuu tena, akili inakuwa chini ya uongozi, wanasema roho inapotakaswa, akili inakuwa chini ya uongozi wa Mungu. Ha? Akili iliyotakaswa nayo itakuwa na mvuto unaotakasa juu ya nafsi, yaani shauku, hisia na mihemko. Kwa ukijikuta kuna dhambi imekushinda, ni kwa sababu utakaso wa kwanza haujawa sawa sawa. Roho itakaswe, alafu na akili itakaswe, ndipo mwili. Kwa ukijikuta kuna dhambi inakusumbua, acha kuutesa mwili, unasema mimi najikuta niko hivi. Rudi kwenye mpangilio. Tuko sawa sawa? Rudi kwenye mpangilio. Na watoto wa Mungu unaonisikiliza, hutashinda dhambi zote usiku mmoja. No. Nikwambia hivyo nitakudanganya. Ni process. Kwa sababu hata kwenye kutakasa, ukitakasa nguo zako, kwani unaweka kwenye maji mara moja inatoka imetakasika? Si ni process? Kila siku tunasafishwa. Lakini tafuta utakaso wa roho sana. Anasema hivi, hivyo mwili unakuwa zana au nyenzo iliyotakaswa ambayo kwayo Mkristo anaweza kumtumikia Bwana na Mwokozi wake. Wito wa Paulo wa utakaso ni wazi kuwa umekitwa katika dhana ya umoja wa asili ya mwanadamu Na hudhihirishwa kuwa matayarisho kamili ya ujio wa pili wa Kristo. Lazima vitu vitatu vitakaswe. Haleluya. Woga, hofu ni mlango wa shetani kuingia. Usiruhusu. Matoleo, iwe ni sadaka, iwe ni kitu kwa mganga, ni mlango, ni funguo ya kufungulia ili aingie kwenye maisha yako. Kama ni hivyo basi, ukarimu na matoleo kwa Mungu ni lango la kuruhusu atawale maisha yangu. Ndio maana ukiwa mwaminifu kwenye zaka, ile unajaribu kutoa zaka, shetani atapambana akuzuie usitoe zaka, maana anajua kila zaka unayoitoa ina kitu fulani kiroho. Oh, Mungu atusaidie sana. Paulo anasema kwenye kitabu cha Waebrania, hata Lawi anayetoa sehemu ya kumi, anayepokea sehemu ya kumi, naye hutoa sehemu ya kumi. Kwa nini? Anasema alikuwa katika viuno vya Ibrahimu hapo Ibrahimu alivyokutana na Melkizedek. Kwa hiyo kumbe zaka yako unayotoa leo inaweza kubariki mpaka watoto wa watoto wako. Kumbe kafara unayoweza kuitoa leo kwa mganga inaweza ikadhuru mpaka watoto wa watoto wako. Rudi kwa Kristo. Wale ndugu zangu ambao wanakwenda kubatizwa, wao nitakuwa nawaombea kila siku, kila siku, na maombi maalum kwa ajili yao. Ubatizo wetu ni kesho. Kesho ndipo tunabatiza. Na ikiwa una ndugu yako ambaye hajabatizwa, mwambie kesho asikose. Sasa hawa watoto wangu waliokuja hapa mbele, hebu naomba wasimame upande wangu huu hapa. Nitawaombea kabisa, wamekuja mbele kabisa, ni wa kuombea. Yes. Ehe, hapo wasogee kidogo hapo. Sasa kuna kundi moja nataka niliite hapa mbele haraka sana. Kuna watoto wako huko wengine? Waleteni waje upande huu watoto. Waje wasimame hapa hawa watoto. Ah, mama wewe umebeba mtoto. Haya, simama hapo kwa niaba yake. Simama tu hapo na ili asije akasumbua. Lakini kuna kundi lingine nakwenda kuliita sasa hivi. Ni wale ambao wanasema, mchungaji, nina ugonjwa hausikii dawa. Umenielewa eh? Dawa umetumia lakini hausikii dawa. Wewe njoo mkono wangu wa kulia hapa, usimame hapa. Yaani kama ni dawa umetumia lakini ugonjwa hausikii dawa. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma, atuleta ye faraja, Yesu Mwokozi we. Imba. Sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Tunakwenda kuomba sasa. Fumba macho yako. Ninakuachia dakika chache, mwambie Yesu ile shida yako ndani ya moyo wako. Iwe ni ugonjwa, utaje kwa jina. Na mwambie tu maneno machache. Mwambie Yesu, ugonjwa huu ninakupa wewe ubebe. Mimi sitaki kubeba tena. Fumba macho yako, omba kimoyomoyo. Na ndugu zetu wanaofuatilia kwa njia ya television pale ulipo, omba kimoyomoyo, maana uko nasi kwa njia ya imani. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, Tazama watoto hawa wadogo wako mkono wangu wa kushoto hapa, wamekuja hapa mbele. Hawa watoto wamepita mbele, kuna kitu fulani ambacho wewe unahitaji uwatendee. Nami nakusihi wabariki watoto hawa, walinde kwa nguvu ya mbinguni. Shetani asiwaguse, na hata mashambulio ya kiroho yasiwaguse kabisa. Na wakala wa shetani, yaani wachawi, waganga kwa aina zao, wakijaribu kugusa mtoto yeyote katika hawa, wakutane na moto. Watunze watoto hawa, wakue katika hekima na kimo, wakikupendeza. Ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Baba, kila siku tunawaombea, uwalinde na yule mwovu. Naomba ukawabariki, wape ushindi wa dhambi. Ninaomba kwa ajili ya kutaniko lote na wale wanaoangalia, watakase kila mmoja katika maeneo yale matatu: roho, nafsi na mwili. Ukiwatakasa, matokeo yataonekana katika maisha ya kila siku. Ninaomba kwa ajili ya hawa ambao wana magonjwa lakini yamekataa dawa, hayasikii. Leo nawatangazia kupona kwa jina la Yesu Kristo. Wakapokee uponyaji. Ikiwa kuna mtu uponyaji wake ni wa bila dawa, apokee bila dawa. Ikiwa kuna mtu ambaye akitumia dawa ndipo atapona, fungua milango ili dawa ifanye kazi, lakini mwisho akuinue wewe. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu mtenda maajabu. Bariki biashara zao, na wale wanaosumbuliwa katika uchumi, kila wanachofanya hakiendi, wapokee kufunguliwa kwao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kabla hamjaondoka, sikia mtu ambaye ameandika neno hili katika Mahubiri TV. Wale ambao wanaangalia Mahubiri TV, hii comment wameshaiona tayari. Mmoja anasema, anaitwa Roslyn Ombati. Huyu si ni wa huko Kenya kweli huyu eh? Anasema hivi, nilikaa sana bila kutoa zaka na sadaka. Anasema walai nilikiona. Mmesikia eh? Anasema juzi makambi ya Nyakanazi nikatoa fungu la 10 na shukrani. Saa hii nina ushuhuda, Yesu ni mwema wakati wote. Anasema bila unafiki, mgonjwa kwa wiki alikuwa ICU, bili yake ilienda juu sana. Mungu akamtuma malaika wake kwa wauguzi wake, wakaambia mama afunguliwe, pesa ikiwa nyingi sana haitalipa. Kisha wakaomba tena upya. Kwa lugha rahisi, Mungu akamtoa katika changamoto hii. Najua kuna watu wamezuia matoleo ya Mungu kwa muda mrefu. Saa imefika, funguka, mrudie Bwana. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkarudi.